يا فاتح الباب يا فاطر، نسألك نفح.
Tusisahau kwamba tuko ndani ya wakati mtukufu, tumekaa katika nyumba tukufu, tunasikia yale mtukufu aliyoteremshiwa mtukufu Rasulullah. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameujengea ummati Muhammad misingi mitano. Misingi hiyo hutotokana nayo wala hutokoka nayo ikiwa tayari yote Mwenyezi Mungu amekuzawadia kuwa nayo. Msingi wa kwanza, kushuhudia kwako kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ni mjumbe wake. Wa pili, ukaisimamisha sala, na watatu ukawa na uwezo ukatoa zaka. Ya nne imetupita hapo nyuma kabla mwezi mmoja tu, na hii ya tano ya kufungia tunaipokea kwa moyo bashasha na mkono mkunjufu, nacho si chingine bali ni kuitembelea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wengi wetu kuna baadhi ya ibada tunafikiria ni za watu maalum tu. Mtu utakutia ana uwezo wa kutoa zaka hatoi, ana uwezo wa kuitembelea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kitu hichi hana. Elewa wewe kama Mwenyezi Mungu amekuzawadia hayo, bado hujawa na Uislamu kama hujaujenga kwa yote misingi yake. Kwani fulani amejenga kapiga palasta na kila kitu ndani, lakini miskini hajawezeka, ataweza kuilala nyumba hiyo? La, hilo haliwezekani. Kwa na wewe ambaye Mwenyezi Mungu akuzawadia uwezo, hutaki kutoa zaka, hutaki kwenda kuitembelea nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kama ni ujenzi umejenga nyumba ambalo kila kitu ndani limepambwa, lakini juu ikija mvua ni yako, likija jua ni lako. Ibadallah, wallahi Mwenyezi Mungu hajatuonea, Mwenyezi Mungu hajatudhulumu, bali kumbuka kuzaliwa kwako, kumbuka familia yako, ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa kwamba ni mtihani. Umekuja hapa huna mbele wala nyuma, umekuja hapa huna chochote, hadi nguo ambazo ulikuwa ukipigwa ni matambara mabovu. Leo Mwenyezi Mungu amekupa mtihani wa uwezo kuitembelea nyumba yake, hutaki. Unatarajia nini Muislamu? Lazima tutekeleze Uislamu kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Ibada tatu kwa mbili kwa wengi ni nyepesi mno, ikiwemo shahada, alhamdulillah tunazaliwa nazo, na swala tumejezana misikitini, Ramadhani alhamdulillah tumeshaifunga, lakini kuna ibada ambayo imechanganyika na damu yako na si chingine bali ni fedha. Utakao angalie mfuko wako, hii kweli milioni 15 16 nisitoe mimi hata siku moja? Biashara yangu nivute pesa ndani, sio kuzitoa. Ndipo nakutia mtu ukimwambia tutoa zaka, basi ushamkasirisha vibaya mno. Kwa nini? Kwa sababu hii ibada imeshikamana na fedha. E ndugu yangu Muislamu, utaondoka hapa duniani, mrithi wa mwisho wa fedha zako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huna chako, yako ni riziki, na riziki ni ile ambayo unaitia kinywani, lakini ulichoweka pembeni, elewa hii ni mali. Mali inarithiwa, kisichorithiwa ni riziki yako. Kwa hiyo tengeneza riziki yako vizuri, lakini mali sio yako. Ukiiacha utawachia warithi. Warithi mara nyingi watakuwa wamegeuka. Kuna wale ambao imma shakira na kuna wale ambao imma kafura. Kuna watu watachukua fedha zako wakalewe, wallahi hukupata kutoa zaka wala hukupata kutembelea nyumba Allah subhanahu wa ta'ala. Faida yako ni nini? Ibadallah.
يا فاتح الباب يا فاطر، نسألك.